Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Shemeji, kumbuka Sakina ni mwanangu. Haikupaswa umuozeshe bila makubaliano yoyote, hata taarifa.
Yaani wewe ungekuwa unataka haya yote, basi ungekuja toka marehemu dadangu amefariki. Shemeji, tunafanyaje kuhusu watoto? Aidha mmoja unipokee au wote uchukue. Lakini wewe mwenzangu ulitokea. Mpaka siku mimi wazee wananikalisha chini wananiuliza mimi baba yake na Sakina yuko wapi? Mimi sijui cha kuwajibu hao wazee. Yaani sijui hata nafanya fanyaje. Wewe saizi tunakuja unanikosea shemeji. Hapana, sijakukosea shemeji, ila wewe ndio umetukosea sisi. Yaani tafuta jibu la kutujibu sisi. Siku zote hizo ulikuwa wapi?
Shemeji, unanikosea ujue.
Hapana shemeji, sikukosei. Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Ukitaka yani ushirikisho kwa kila kitu, katafute huko mke wako, uzae, umhudumie. Sio kama utafanya kama tutafanya sisi. Naye utakutana naye vile vile. Ujue naye watoto wale kula yao, ujue vaa yao, ujue kila kitu chao. Ndio uanze yaani siku ya kuolewa mama yake labda atakushirikisha, lakini sio mimi.
Pambania maisha ya pesa, usipambanie mapenzi. Mapenzi yapo, hayaishi. Karne na karne mapenzi yameanza.
Umenielewa?
Ila usikae hapa kujilizaliza kwa sababu ya mapenzi. Tumeelewana? Haikusaidii kitu chochote. Haya. Nyamaza, tuinuke, twende ndani. Naomba ufute machozi, usije tena nikakuona unalialia kwa sababu ya mapenzi. Futa machozi na utavoinuka hapa, inuka na hili ili
Moja.
Mpambania pesa tu. Nini?
Pesa.
Pesa. Nisije tena nikakusikia dada yule kaniumiza, dada mimi sitakiwi, dada sijui hivi na hivi. Tutaonana wabaya shoga yangu. Umenielewa? Hapa mjini nengeneka na wanaume ulipeleke mimba kijijini kwenu. Chukua simu yako hiyo twende ndani.
Shemeji, kuja kwangu hapa tukae tuyamalize ili tufikie mwafaka. Lakini shemeji, unanitukana. Shemeji, huku unanikosea, huko ni kunitukana shemeji. Tunakoenda shemeji tutagombana. Unanikosea sana shemeji. Sawa shemeji. Lakini nakwambia hivi, hapa kwako sikanyagi tena, na usije ukanishirikisha jambo lolote kuhusiana na Sakina, na ikiwezekana undugu mimi na nyie umekwisha.
Funi lilai.
Sawa. Hapo tosha. Wewe leta nikusaidie. Kwa nini upate tabu na raha zipo?
Wakati wangu mwenyewe.
Au nikusugue mikono nasikia wewe.
Inawezekana maana nimepika niungua mikono juu.
Mbona? Alafu usemage tuendege hospitali maana nimekuchukua kwenu huna kovu, utakuwa ubaki bila kovu hivi hivi. Fresh.
Ndio huko.
Sawa, na wewe pia karibu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu ajalie kubariki pamoja na mke wangu mrembo.
Mume wangu mwenyewe tajiri.
Sawa.
Karibu mume wangu.
Sotojo sio poa na usiishie hapo. Hapo chukua na wewe kidogo. Yes, unajua la kiume hiyo.
Wewe kubwa wewe.
Aisee, kweli nimempata mtoto anajua kupika sana.
Kweli?
Kabisa yani.
Basi ndio ile ushibe ili upate nguvu za kwenda kazini.
Mbona hamna kupoa? Na hata hivyo pia yani nikikutazama tu nahisi nimeshiba.
Acha kula. Kula basi tuone uniangalie kama utashiba.
Hiyo inakuwa kweli, ila sasa hii kama kuegesha, kwani tunakula ili tusife, tunakula ili tuishi?
Tunakula ili tuishi.
Basi kumbe hata nikiwa na wewe tu bila chakula naweza kuishi.
Basi acha kula basi.
Acha mambo yako.
Basi kula na ili upate nguvu ya kufanya kazi.
Alafu kifuatacho.
Nikwambie? Ndio mwanangu.
Yaani wewe uliponisogelea tu hapa. Nimejisikia noma, nimezama hasa penzini.
Wewe si unaona? Nimekuvalia kanga moja, najua shughuli yako, ndio vitu vyako hivyo.
Ni kweli unanikosha sana.
Wewe si unaona nilivyovaa?
Kweli.
Tukitoka hapa tuende kajisomole, ndio vitu vyako hivyo.
Ni kweli? Au ndio turuke ndi.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo tuliamsha.
Muda umewadia.
Bado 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 bado.
Tuliamshe inatosha.
Tuliamsha, tuliamsha. Acha nini basi ili nipate nguvu, maana najua shughuli yako.
Kazi yako ngumu.
Nyota imenifubika, love ime expire, machozi yanipubujika, sina kunifuta wala, ila bado mi bado sijaelewa ni nini chanzo umeniacha umeenda, ila bado mi bado sijaelewa nini chanzo umeniacha umeenda, umekuwa mkatili, menikatili mama, vibaya hivyo umeshindwa nisitiri, menikatili maana naumia roho. Hello baby, hello baby, hello honey, hello honey, wala sitokata tamaa, moyo nitaupiga konde, mapenzi yananuma bala, yananifanya nikonde, yani hata nikilala unanijia ndotoni, kila nkipapasa mina wala sikuoni, umeninyima furaha, kwa nini jamani? Minashindwa mpaka kula, basi rudi nyumbani. Hata nikilala unanijia ndotoni, kila nkipapasa mina wala sikuoni. Umekuwa mkatili, menikatili mama, vibaya hivyo umeshindwa nisitiri, menikatili.
Shoga yangu, kama ndo kazi yenyewe hii ndugu yangu, bora hata nirudi kijijini.
Kwa lipi urudie kijijini?
Mwenzio si nimeitwa sasa hivi na yule bosi. Ananiambia oh, kama unataka kupata kazi vizuri uishi na mimi. Walau hata siku moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia hilo ndo linalotaka kukufanyisha wewe?
Ananipa wakati mgumu.
Ndo unataka yani unataka kuniambia kwamba uache kazi kwa sababu eti kakwambia oh, mie nakutaka uishi na mimi. Hilo ndo linakufanyisha wewe urudi mjini?
Nitajimaliza mimi shoga yangu.
Wewe una akili wewe. Tena una akili hata kufikiria. Nisikilize nikwambie mama. Hili jiji. Na kama umetoka huko kijijini kuja kutafuta maisha. Maisha yenyewe ukiambiwa maisha lazima upitie changamoto kama hizi. Tumeelewana? Alafu wewe mtoto wa kike, sio ukiambiwa kitu kidogo basi ndio unalegea, eh? Wewe yani wewe hapo ulipo ni mwanamke, unaweza ukamribuni mwanamume mpaka akalegea, na anaweza akakupa pesa yake bila hata kukutumia, na anaweza akakupa kazi bila hata kukutumia. Wewe unashindwa kutumia mwanamke wako. Wewe una ubaya gani hapo ulipo? Unielewa? Sio mpaka eti kwa vile eti kwa oh, nakupenda ukifanya hivi nitakupa kazi. Wewe mtoto wa kike unaweza kumlainisha yule na akaelewa, no kukuingilia na akakupa pesa. Sijui umenielewa?
Lakini shoga yangu,
Sasa nisikilize, ili jiji pambania tonge lisikudondoke chini. Yaani lipambania uliingize mdomoni. Tumeelewana? Usituone tunapendeza, usituone tunang'aa. Haya ndio maisha ya mjini tunaenda nayo. Sio mpaka mwanamume akuingilie. Mdomo wako unaweza kukufanyisha ukapata kazi. Wewe mshamba wapi wewe? Unakuwa kama lishemeji lako wewe. Mtafikiri kama wote mmezaliwa saluni hamueleweki. Eh?
Shoga.
Yaani tumia mwanamke wako, afu tumia uzuri wako. Wewe mbona sio mbaya wewe?
Kumbe ndio maana wenzangu mmenawili.
Ah, wanafikiri mjini pa kuchezea au unafikiri mjini kama kijijini? Eh? Hebu twende kwanza hivi basi. Sawa. Ah.
Ndio mtu wa kazi.
Cheza mwanangu. Unyama leo mbona asubuhi asubuhi sana?
Ah, bwana. Kwanza mimi sababu ya kukuita hapa, mimi nataka twende lodi tukamchukulie shemeji yako Mazaga. Alafu tugeuze tumwachie hapa, si tuingie zetu mtaani. Maana nikisema nimwachie hapa kaela kenyewe kadogo, alafu leo nipo kinyonge. Kwa hiyo tuingie kwanza huko.
Ah, tuchimbe kama vipi mwanangu, maana penyewe kule maskani naona kinyonge sielewi, maana nikasema nitimbe tu mapema.
Una ramani na maana?
Sina ramani mwanangu, twende tukigeuka mtaani.
Nikajua utanipinga.
Ah, sasa naanzaje mwanangu? Si pamepigwa hapo leo tuondoke tucheze.
Sasa leo ngoja nikatafuta kale katoto. Sisi niache. Sisi katanielewa. Lakini iko usishenge jambo. Nikape swaga muda huu huu.
Halo?
Halo.
Salama, kwema.
Kwema za huko.
Salama.
Unaongea na A1 hapa.
Ah, itakuwa mambo mengi tu ndio maana sijasema. Wewe wa wapi?
Umeona watoto hao mwanangu?
Oya, hivi umemwonaje yule mtoto yule?
Wamependeza kinoma.
Ila sikia nikwambie. Leo zamu yako kuchinja wewe. Mimi zile pale ndo kipu zangu zile vitoto vya 2000 na mishangazi. Ila sasa wewe sio nyuma kama tela, kama skota ya treni.
Kama unge point hivi.
Mimi sina kupanga sasa.
Sasa mwanangu vitoto vya 2000 kabisa mwanangu. Mimi na mimi mwanangu mwenyewe 2000 mwanangu nafelije sasa. Au mwanangu basi twende dukani afu tukirudi mwanangu tuwahi. Lakini sasa tapajuaje kwao?
Si tuwaulizie, twende tukaulizie madukani pale wanapoishi, alafu then baadaye tunawarudia. Au unaonaje? Alafu baadaye hamna kujitoa ufahamu mwanangu. Mimi ujue tukikutana nao mwanangu ukiwashe kweli kama ninavyofanyaga mimi.
Mimi mwanangu leo sifeli.
Mungu anaumba jamani, anachora, anayakata.
Ah, sasa mwanangu hapa cha kufanya. Sawa. Tunaingia pale dukani walipotoka pale.
Oya.
Mwanangu kama yule mwanangu namwacha vipi mwanangu angalia afu mwanangu.
Tokea Msowero. Mara hii ushanisahau?
Wa Msowero? Wewe unanijua mimi?
Eh, nakufahamu wewe si sinema.
Mimi mbona sikujui sasa?
Kweli mambo mengi kama ulivyosema. Kwa sababu tuna CCM tumeshana namba.
CCM. Yaani bado hata sikumbuki kama nishawahi kumpa mtu anaitwa Hewani namba.
Mambo mengi na hayo ya kichwa.
Haya. Hakuna shida.
Ah, mimi kwenda kusalimia tu.
Ah.
Sawa, basi na mangu save sio kesi unajua mimi nani.
Haya sawa.
Eh, basi asubuhi njema. Singehamia tu kama nakukubali, nakupenda. Kwa mwanangu yule na titi kwa usalimia tu. Sasa huyu dadangu yule.
Hapa kweli.
Fani sasa tunafanyaje mwanangu?
Lakini katika maelekezo nyumba si ndio hii tumeambiwa au?
Tumeambiwa nyumba yenyewe ndio hii ina taa mbili na mlango mwekundu.
Sasa we baba ogopa kwamba tuseme nyumba ndio hii alafu tugonge. Ogopa tukiatimba sasa kama atoke mtu mwingine hapa. Baba atuanze kutuitia wimbo wa taifa hapa, mwizi mwizi. Itakuwa changamoto.
Lakini tugonge mwanangu. Mimi nagonga.
Basi gonga.
Mbona watoki mwanangu? Sauti yenyewe vile. Sauti yenyewe.
Karibuni.
Asante. Samahani, tunaomba tusaidie maji ya kunywa. Ya mwenyewe mwanangu.
Sasa uwa. Uwa. Sasa wako ulembe tena mwanangu.
Nimalize. Nimalize.
Mungu nimekuleta hapa ufanye kweli huu.
Niongeze?
Eh, nigeie na mimi. Kwa ajili yangu maana.
Ngoja.
Sasa narudi alafu huna swaga mwanangu bichwa hili.
Wewe ni nesi?
Hapana.
Fanya nini babu? Unafanya nini? Mazingira ndo haya, kiumbe ndo huyu hapa, unafeli wapi?
Shafeli.
Mimi siku nyingine usiniite tena kwenye mishe zako, unazingua. Alafu mimi nishakwambia kule nitakutoa na viwili hata kama rafiki yangu. Wewe ndio ueleweki, twende. Wewe unafeli sana.
Shafeli mwanangu.
Mimi nimefeli au wewe? Wewe ndo umefeli ndugu yangu. Yaani umenitoa kule hadi huku nikajua basi una mambo. Angalia sasa ulichokuja kukifanya.
Kama sisi sio milima mwanangu, tutakutana. Wewe twende, tutakuja kukutana tena siku nyingine. Wewe unaona kabisa mtu mwenyewe ule brand mwanangu, mimi naanza.
Brand gani?
Hao ni kama maua afu sisi ndio nyuki. Afu we namba 0 mwanangu haichomi kabisa yani.
Kinanichanganya kichwa. Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.